Ndugu wananchi wa mji wa Songea na ndugu wananchi wa Ruvuma, tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Ameahidi na amefanya nini? Ametekeleza. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka 2022 Mheshimiwa Rais alitualika viongozi wa Chama cha Mapinduzi wenye viti wa mikoa pale Ikulu Dodoma kwenda kushuhudia ile kusaini mikataba ya makubaliano ya kazi hii katika miji hii 28, na Mheshimiwa Rais akatuomba na akatuagiza sisi viongozi wa chama tuje tuwaambie wana CCM na wananchi kwamba zile fedha za kutekeleza miradi katika miji 28 ikiwepo na mji wa Songea tayari fedha zimepatikana, na tukapata ushuhuda siku ile pale Ikulu, na leo hii tumekuja kushuhudia hapa. Mheshimiwa Naibu Waziri kwa niaba ya Waziri wa Maji tumekuja kushuhudia utiaji wa sahihi. Tunaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Hongera sana, na kwa kweli wana Ruvuma tunampongeza sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo hii tunakuja kushuhudia utiaji wa saini katika viwanja hivi, lakini najua juhudi za Mheshimiwa Rais wenzangu wengi wamezizungumza, na sisi kama chama tunazishuhudia, sio tu miradi ya maji. Katika mkoa wetu wa Ruvuma kuna miradi mingi ambayo sasa inatekelezwa ya afya, maji, elimu, barabara na kadhalika. Na miradi hii Chama cha Mapinduzi tumeitembelea kila inapopangwa kwenda kuona na kutoa ushauri wetu. Imekuwa ikitekelezwa vizuri sana, na wananchi wamekuwa wakitupa salamu za Mheshimiwa Rais kwamba Mheshimiwa Rais anaupiga mwingi na anaendelea kutukumbuka wana Ruvuma.
Ali Gama, naishi hapo Bomba Mbili. Nashukuru sana kwa mradi huu wa maji. Kwa sisi akina mama utatusaidia, maana hatusumbuki. Zamani tulikuwa tunachota maji visimani, tunapanga foleni, kina mama tulikuwa tunapigana, tunagombana, kutoleana maneno makali, lakini kwa sasa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, aendelee kutusaidia kuhusu masuala mambo ya maji na mambo mengine yatakayofuata. Tumejiandaa vizuri kuchangamkia fursa ya ajira endapo kama itatokea, lazima tutajitokeza kwa wingi sana kusudi tujikwamue kimaisha. Nashukuru.
Kwa jina naitwa Monica Mbungu. Tunashukuru sana kwa kuyapata maji, maana tulikuwa tunahangaika sana, tulikuwa tunavuta maji visimani na vifo mpaka saizi hapa vimepanuka kwa kupitia kuvuta maji visimani. Kwa hiyo tunashukuru sana Mama Samia kwa kutuletea maji. Mungu ambariki.